Ondoka. Tushift kidogo tuangalie mchezo ambao watu wengi wanasubiria kwa hamu ya CAF Confederation baina ya Simba Sport Club na wa South Africa. Simba Sport Club wanaondoka kesho na Simba Sport Club wanahitaji mchezo wa kirafiki ili awe timamu kwa South Africa.
Yeah. Mipango kwamba mechi ya kirafiki sio mechi ya kirafiki, tusiingilie majukumu ya kocha Fadlu Davids, yeye anajua zaidi. Wala tusijifanye tunaongea sana, sio? Lakini kiufupi sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe. Tunazungumzia mechi ya nusu fainali. Lakini kwenye makaratasi kuna viboksi vingi vinaonyesha Simba wako vizuri zaidi kuliko Stellenbosch. Simba imeanzishwa mwaka 1996. Stellenbosch mwezi wa 8 2016. Umri hauchezi wa timu. Simba mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali. Wamemiliki mpira around asilimia 59. Stellenbosch asilimia 51. Hiyo haitoshi kwa sababu kumiliki mpira soka la kisasa sio issue. Simba wamepiga pasi 3776. Stellenbosch wamepiga pasi 3660. Simba hapo wako juu. Simba pasi zilizofika pasi 3106. Stellenbosch pasi 3000, I mean pasi 2684. Simba wako juu. Simba wamepiga mashuti 138, Stellenbosch wamepiga mashuti 95. Simba wako juu. Simba mashuti yaliyolenga lango mashuti 39, Stellenbosch mashuti 32. Simba wako juu. Simba wamepigiwa mashuti 55, Stellenbosch wamepigiwa mashuti 93. Yaani wamepiga 95, wamepigiwa 93. Ni timu ambayo sometimes piga ni kupige. Kama ngumi makotakota, unarusha unarusha. Mashuti ya kulenga shabaha Simba wamepigiwa 22, wale wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 33. Hizo zote najaribu kukupa small small details kwa sababu mambo mengi wewe unafahamu, mimi nakupa zile ambazo wewe haufahamu. Stellenbosch wamefanya counter attacks mara 5, Simba wamefanya mara 6. Stellenbosch wamegongesha nguzo mara 6, Simba wamegongesha nguzo mara 4. Stellenbosch kocha wao Steve Barker ndio mtaji wao katika kupata mafanikio. Fundi sana, anachokifanya nimeshawahi kuzungumza kupitia jukwaa la Mbwaduke Stats Sport Next Level na baadhi yenu, ni kwamba anacheza kimtego. Kwenye makaratasi unaweza kukuta mfumo wake ni 4-4-2. Kwenye kucheza baadhi ya nyakati kwenye mechi ana commit watu watano nusu ya pili ya uwanja, wawili wanakuwa katikati, watatu nyuma. Baadhi ya nyakati, sio muda wote. Muda mwingine mwingi anaacha watu wengi nyuma, ana enjoy sana wewe ukimiliki mpira. Hesabu zake ziko kama ifuatavyo. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45 wewe ukimiliki mpira, hasa anapokutana na timu kubwa kubwa zenye uzito kama ya Simba. Sijakutajia Simba kwa sasa tunapozungumza ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 43. Stellenbosch ni timu ya 22 barani Afrika, ina pointi 15. Sasa akikutana na Simba atacheza kama alivyokutana na RS Berkane, kama alivyokutana na Zamalek akaitoa, ama anapocheza na Orlando ama Kaizer Chiefs. Huwa anafanyaje? Anahakikisha wewe miliki mpira, wewe. Yaani yeye ndo anaenjoy, wewe baki na mpira. Simba si wanapiga mwingi, wanaweza wakaachiwa miliki mpira. Kimiliki mpira anafanya hivyo mpaka dakika 45 za kwanza. Lengo lake zikifika dakika 45 wakati unamiliki mpira, yeye amefanya mshonano huko nyuma, anaita compactness. Hupati fursa ya kuwapita Ismail Olivier Toure beki wa kati, hupati kumpita Thabo Moloisane, hupati kumpita Kazi Godswill, hupati kumpita Fawaaz Basadien, hupati kumpita Sile Nduli na kipa wao Sage Stephens. Kwa hiyo utamiliki wewe, lakini nafasi kufunga ziwe finyu. Ikiwa hivyo, binadamu kwa kawaida kama unamiliki sana mpira, unafika sana, hufungi, unavurugwa kisaikolojia, unatoka nje ya mchezo.